Naam, ni shamashama za sheria ya ndoa zikiendelea ndani ya familia moja hivi. Watu wawili siku hiyo wanaenda kuwa mke na mume. Mwanamke alikuwa anaitwa Ila na mwanaume alikuwa akiitwa Gautam. Ndoa ilifungwa vizuri huku kila mmoja ndani ya familia wakiwa na furaha kabisa. Muda wa jioni sherehe ilihamia ukumbini, watu wakiwa wanapata chakula na vinywaji. Gautam alisimama kama mume na kuanza kutoa spichi ya mahaba kumsifia mkewe mbele ya umma. Pembeni kulikuwa na jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Jaginda au kiufupi wanamuita Jagi. Alivutiwa sana na spichi ya mwamba na kuisikiliza kwa makini sana. Gautam alimvesha mkewe pete ya familia na kumwambia kuwa kama nisingekutana na wewe Paris, basi tungekutana London, na kama sio basi tungekutana hata Italy. Haijalishi hata ingekuwa Mtwara, bado ningekutana na wewe katika kona yoyote ile ya dunia, sababu wewe ndio hatima yangu ya mwisho. Nakupenda sana ila. E bana, mwamba Jagi ilimgusa sana na kujikuta ameenda kuwapongeza mke na mume. Wanandoa alishangaa, mbona mchizi mchangamfu sana alafu hatumjui? Walimfuata na kumuuliza, wewe umepata mwaliko kwa nani? Mbona hatukujui humu? Familia yoyote hakuna inayokutambua humu. Jagi kumbe alivamia sherehe tu yeye na machizi wenzake kuja kunywa na wala hakuwa na mwaliko wowote ule. Mwisho wa siku alitolewa nje, jamaa akiwa amelewa sana. Sasa miaka 3 baadaye kulikuwa na kundi la watu wakivuka mipaka ya nchi kimagendo. Jagi naye alikuwa ni mmoja wao. Walikuwa wakitoka India kuelekea London kupitia mipaka ya nchi mbalimbali, ila bahati nzuri haikuwa upande wao. Walipofika Ufaransa walikamatwa wote na kupelekwa kituo cha wakimbizi. Upande wa pili tunamuona Gautam ambaye kwa sasa ni balozi wa India nchini Ufaransa. So aliitwa kuwa kuna raia wako huku, alikuwa anasafiri kimagendo bila visa wala chochote. Jagi alipomuona Gautam alifurahi sana kwa vile anamjua vizuri, ila mwamba alikuwa serious na kazi yake na kumuuliza kwa nini unatoroka kupitia njia za panya bila vibali maalum. Jagi akamjibu, maneno yako ndio yaliniinspire, ndio maana mpaka leo nimeamua kuchukua maamuzi haya. Gautam akamwambia, so wewe London unaenda kufanya nini mpaka unapita njia za magendo na maneno yangu yanahusikaje hapo? Mshikaji akaamua ampe sababu sasa. Miezi 3 iliyopita kulikuwa na mashindano ya kitaifa ya michezo ya aina yote ambayo yalikuwa yakifanyika sehemu moja na kujengwa kama kambi hivi. Jagi pia alikuwa ni mmojawapo ndani ya mchezo wa mpira wa magongo. Mwamba alikuwa ni mcheshi sana, makuzi mengi. Siku moja akiwa na machizi wenzake aliona pisi fulani hivi ikiwa anatoka ndani ya maji. Mtoto chotala, nusu maziwa nusu asali, amechanganya windi na uzungu. Binti alikuwa anaitwa Kartika. Aliona akiwa anamwangalia sana. Binti alivyokuwa akiondoka, mchizi akaambia rafiki zake ampige picha, binti akiwa anaonekana kwa nyuma hivi. Kartika alimfuata na kumwambia, hivyo una akili kweli? Kwa nini unachukua picha yangu bila ruhusa yangu? Mchizi makuzi mengi akamwambia, alafu nimekutegea vizuri, lazima niiposti, ita trend sana. Wakaanza tukanana pale, binti akiwa na shoga yake na kumwambia kuwa afute picha, jamaa anagoma. Wakaona huyu kichaa, wakaondoka zao. Jagi alivyokuwa mchokozi akaiposti, kila mtu kambini aliiona na ilitrendi sana. Kartika akaona aha, huyu chizi anataka vita. Aliingia sehemu ya kubadili nguo wanaume na kuanza kuwarekodi yeye na rafiki zake. Mchizi alikuwa bafuni anaoga. Binti alipomfuata na kumrekodi, wala jamaa kushtuka na wala hakujali kama yupo uchi, ndio kwanza anaweka mapozi. Kartika akamshangaa, huyu jamaa kweli ana akili sawa sawa, yani wala haoni aibu. Binti akaamua kuondoka. Mshikaji akaambia, msisahau kuniposti na mimi. Siku inayofuata kocha wa mashindano ya kuogelea alikuwa akiwalaumu wachezaji wake kuwa rekodi zao ni mbovu na mbaya. Alikuwepo Kartika na shoga yake, maana wao ni kundi la waogeleaji. Mchizi Jagi alikuwa kwa mbali akimtazama tu binti, akaamua amfuate. Binti alikuwa hataki mazoea naye kabisa. Mwamba ndio kwanza ajali, akawa anamsaidia kurekodi muda kipindi binti anafanya mazoezi na kumwambia kuwa uko slow sana, rekodi zako mbovu na kapunguza uzito, mwili kama ndama, kisha akasepa zake. Binti akaona hizi dharau, akubali kushindwa, akaamua amfuate na kumuuliza, unamaanisha nini kuniambia nina mwili kama ndama? Jamaa akamwambia, okay, sio kwa nia mbaya, ila anamaanisha mwili wako ni mzito sana, unahitaji mbinu muhimu ili kufanikiwa kushinda mashindano haya. Mwamba akaanza mpa somo binti la kisaikolojia pale, jinsi ya kuendana na michezo. Kartika akajikuta kapoa tuli. Jagi sasa akaanza kumsimamia binti katika mazoezi, japo hivyo hivyo na mabifu yao, akawa anampa mbinu kwa ukali. Binti akamtupia kwenye maji, amuonyeshe yeye kama anaweza. Kumbe mshikaji na mbwembwe zote zile hajui kuogelea kabisa. Kartika akaamua kumuokoa kijana wa watu asije kufa bure. Basi mazoea kati yao yalizidi kukua, kidogo kidogo alijikuta wanakuwa marafiki, kila sehemu hapo pamoja na enjoy na kufurahi hapa na pale. Kartika akawa anamfundisha na jamaa kuogelea pia. Siku moja ametoka zao klabu, jamaa anamsindikiza binti mpaka chumbani kwake. Kartika akaona we anamwachaje sasa mshikaji aondoke hivi hivi, akampatia kwanza juisi ya miwa yenye vindimdimu fulani hivi. Mwamba naye akaona isiwe kesi, kama jaiva tu mtoto kautaka. Asubuhi na mapema shoga yake anakuja, anakuta watu wapo hoi, binti kalalia bezi la mwanaume. Shoga yake alishangaa sana, wai imekuwa hivi tena? Basi bana, siku ya mashindano ya mwisho upande wa kuogelea fainali ilifika. Mechi ilipigwa pale, huku baba na mama wa Kartika nao walifika. Mwamba Jagi alikuwa akishangilia na kumpa munkali Kartika, na mwisho alifanikiwa kushinda na kushika nafasi ya kwanza. Kartika alimtambulisha Jagi kwa wazazi wake kuwa huyu ni rafiki yake. Mama alifurahi na kumwambia Kartika, usisahau kumwalika kwenye sherehe ya ndoa yako. Jamaa alishtuka sana, kumbe binti bana anaishi London na kashapangiwa kuolewa na mchumba mwingine miezi 3 ijayo. Jagi akabaki da aisee, machizi yake akawa anamcheka jamaa na bahati mbaya sana na umaskini wake. Alijua kapata mchumba, kumbe kachumbali. Mwamba akaona sio kweli, akamfuata binti na kumuuliza, kwa nini hujaniambia kipindi chote hiki kama unakwenda kuolewa? Kartika akamjibu, kwani lazima nikwambie kila kitu changu? Jagi akamwambia, hii kwa hiyo mimi sina umuhimu kwako? Kartika akamjibu, kama unaongelea kuhusu nilivyolala na wewe jana, ile ni bahati mbaya tu, wewe Tulijikuta tuna hisia, tukaamua tulizishane, lakini haimaanishi eti ndo tumeanza mahusiano. Mwamba akaona baridi, akafuta namba za binti pale pale na kumwambia kila mtu afate njia zake, tusijuane kabisa. Binti akaona basi nisamee asifike huko Jagi, mbona umechukulia swala hili serious sana? Jamaa remind na kuondoka. Jagi alikuwa muda wote akimpenda kweli binti, kumbe Kartika wala alikuwa hana hisia hizo. Baadaye jioni ulikutana na kupiga story, hawezi kutengana kirahisi vile, bado ni marafiki. Mshikaji hasira zilimpungua. Jagi akamwambia, mimi siwezi poteza muda wangu eti kununa, tufanye ashapita, nimekubaliana na hali, ila hisia ni hisia tu, kama makuzi. Mshikaji akamwambia, sikia, mimi nakupenda, kama vipi wewe gairisha hiyo ndoa tu. Mchizi kwa vile alikuwa ni mtu wa makuzi, wala binti akuchukulia maongezi yao serious, ila kumbe Jagi alikuwa anamaanisha anayoongea. Kartika akamwambia Jagi, okay, kama utaendelea kunipenda baada ya miezi 3 njoo London nitagairisha ndoa yangu. Mchizi akajibu, he, mbona jambo lepesi hilo kama kumsukuma mlevi, mimi nitakuja, niahidi itakuwa kweli. Binti akajibu, sawa, promise. Basi kisha baadaye binti akaondoka zake na kwenda London. Hii yote ilikuwa ni story Jagi anamhadisia Gautam kwa nini alikuwa anatoka India na kuelekea London. Yote sababu anahitaji akakanseli ndoa ya binti kama walivyoahidiana. Jagi alisema, nilijaribu kukata visa lakini nikakataliwa, sababu sina sababu maalum, so nikaona hii ndio njia pekee ya kufika London. Gautam akaona du, kweli umwamba kweli kichaa. Jagi alisema, maneno yako siku ile kwenye harusi ndio imekuwa kama filosofi yangu mpaka leo mimi kufika hapa. Gautam akamjibu, kia, yale ni maneno tu kama maneno mengine, ngoja nikupe stori yangu na mimi kilichonitokea. Miezi 3 iliyopita Gautam baada ya kuoana na mkewe walikuja kuishi Ufaransa, ila ndoa yao ilikuwa na migogoro, walikuwa ni watu wa kugombana tu. Jamaa alikuwa ni mtu wa serikali, ila mkewe alikuwa anamletea uswahili mwingi. Hivyo ndivyo ilikuwa tofauti yao. Kaja alikuwa mtu wa kufuata sheria kama balozi, lakini mkewe alikuwa mtu anayeangalia haki za binadamu. Ila alimwambia mmewe, siku hizi umebadilika sana, sio ule Gautam ninamjua zamani. Jamaa anamjibu, mimi nafuata majukumu ya kiserikali, ni mwajiriwa pia. Ugomvi ulikuwa mzito kama unavyojua changamoto ndani ya ndoa zisizo na kichwa wala miguu. Binti Ila alimuomba apeane nafasi kidogo, yani wakae mbali kila mmoja ili mambo yasiwe mengi. Gautam akajibu sawa, wewe nenda tu. Na hii ndio ilikuwa story ya mwamba Gautam kuwa sio kila kitu atachokisema basi kitakuwa. Kama yeye leo alivyogombana na mkewe na kila mtu anafanya mambo yake. Gautam akamwambia Jagi, haya chukua hilo funzo, usio kama boja mwanaume kulilia mapenzi. Kapo yako uliokuwa unaipenda tumeachana na kufanyia mpango sasa urudi India. Kesho yake asubuhi Gautam anamchukua jamaa kumpeleka airport ili kumrudisha India. Walipitia hotelini kidogo kuvutavuta muda kidogo, maana ndege inayotaka kusafiri itachelewa. Jagi akaona hii ndio nafasi, hataki tena kurudi India. Akatoroka na kujirusha gorofani mpaka chini. Anachotaka yeye ni kwenda London tu kwa binti Kartika. Jagi akawa anazurura mitaani asijue wapi pa kwenda. Jioni akaenda zake kambi ya wakimbizi ili aangalie atafanyaje tena mpango wa kuelekea London. Mwamba akazima simu kwa babe na kuahidi kuwa atalipa pesa kidogo, kisha akampigia Kartika. Binti akapokea hivi anashangaa ni Jagi. Mwamba akamwambia, sikia, nao niko Ufaransa hapa, suni nitafika London huko. Binti akashangaa, huyu mwamba yuko serious au anatania? Kartika akamjibu, hebu acha utani wako wa kijinga. Jamaa akamwambia, niko serious mimi. Kidogo tu wababe wakataka simu yao na malipo, ila jamaa akawa anakataa kutoa simu ili aendelee kuongea na binti. Masela akamdunda paka mwamba akazima. Kartika na shoga yake kucheki namba vizuri hivi, ni kweli ni ya Ufaransa. Binti akashtuka, mimi nilijua matani, kumbe yupo serious. Nani alimwambia aje huko sasa? Upande wa pili hospitali, Gautam alishapata taarifa, akaenda kumcheki Jagi na kumchukua, tayari wako njiani kuelekea kwake. Ilifika njiani wakasimama kidogo kula upepo. Mbele yao kulikuwa na bahari ambao ukivuka tu unaingia England moja kwa moja mpaka London. Jagi akasema, mbona pafupi sana hapa, maili 20 tu unaingia Uingereza, sinaweza kuvuka hata kwa kuogelea tu. Gautam akaona kweli huyu jamaa chizi, mapenzi anampelekesha. Akamwambia, utaenda kukaa nyumbani kwangu kwa siku 2 huku nikiwa nashughulikia tiketi yako urudi nyumbani. Jagi akajibu poa. Wakapita restaurant kidogo kupata msosi. Mara kidogo ikapita pisi fulani hivi. Jagi akawa anaitazama, mtoto bomba rangi ya Dubai. Mwamba Gautam akamwambia, ona sasa ushaanza kuvutiwa na watoto wa Ufaransa, ila sio mbaya, achana na huyo Kartika, kajaribu bahati yako pale. Mtoto mzuri naye akawa anapiga jicho la kiuchokozi. Jagi akamfuata akajitambulisha pale, wakaanza maongezi. Baadaye Gautam anamuuliza, vipi, umefanikiwa kupiga saundi? Akamjibu, bro, twende, kuna sehemu nimepewa location hapa. Kufika sehemu anapoenda, kumbe jamaa alikuja kununua gauni, wala kumfuata yule binti eti alimpenda, hapana. Kumbe alipenda vazi alilovaa na kwenda kumuuliza wapi linapatikana ili naye anunulie Kartika kama zawadi. Akaomba simu ampigie amuulize size. Jamaa akampa. Mwamba akampigia binti Kartika. Kartika akashangaa, alivyopokea akamuuliza, hello, niambie size yako mchumba. Kartika akamjibu, acha matani, mimi najua kipindi chote hiki unanitania. Mwamba akamwambia, mimi sikutanii, nipo French nakuja. Nataka nikununulie gauni hapa, niambie unavaa size gani? Lakini si unajua mimi naenda kuolewa. Binti alioji. Mshikaji akasema, we mwenyewe uliniambia nikiweza kufika London huko basi utagairisha ndoa, ndio nakuja sasa. Binti akamjibu, yaani kumbe uko serious? Mimi nilikwambia kama matani tu, siwezi gairisha ndoa yangu, nilikuwa nakutania tu, please usije, rudi nyumbani. Jagi akamwambia, siwezi gairisha safari yangu, nakuja, nakupenda sana Kartika. Kisha akakata simu. Mwamba akaamua akisie tu size ya binti kama anamkumbatia hivi. Gautam akaona da, huyu jamaa kweli kapenda.
Baadaye na yeye alivizia akatoka kwenda sehemu anapopatikana mkewe, ambaye yeye kwa sasa anatoa misaada kwa maskini mitaani. Alipita maskini mmoja akamwomba ule msosi na kumpatia fedha kubwa, kisha akarudi nyumbani na kuanza kula kile chakula. Kiufupi jamaa alishammisi mkewe sana, asikwambie mtu, upweke unatesa. Asubuhi akaamka kupata chai kidogo. Jagi alimwambia Gautam, bro, jana nimekuona sana, aisee umemmisi mkeo, si ndio? Usinifiche, sura yako yenyewe inaonyesha. Mwamba akamjibu, hebu nyamaza huko, mimi sio kama wewe kusumbuliwa na mapenzi. Hapana bro, mbona unajitesa sana? We mfuate tu muombe msamaha aishe, mimi najua wote bado mnapendana, we kubali kujishusha, kwani shilingi ngapi bro? Jagi akaona ngoja, akachukua simu ya Mwamba akampigia mkewe, kisha akampa ongee naye, yani ili mradi kuchonganisha tu. Binti ile alivyopokea simu akasema, wala umenipigia, maana na mimi nilipanga kukupigia, tunaweza kutana lunch leo? Mshikaji akajibu poa. Jagi akasema, nilikwambia bro, umeona sasa mtoto kakumizi huyo. Basi kweli bana, kama miadi ilivyopanga wakakutana. Jagi naye akajitokeza na kujitambulisha kwa binti pale, mzoa makuzi mengi, kisha akaenda zake pembeni. Mke wa Mwamba sasa aliona uchungu, Jagi anapambania penzi lake, lakini wao wanaharibu penzi lao. Ila aliongea, yani mimi nakumisi sana, lakini wewe hata kunitafuta unitafuti mkeo, hata kama tumegombana. Okay, mimi nilikuita hapa, lengo langu ni kukuletea barua za talaka hizi, tusaini, kila mmoja aendelee na maisha yake rasmi. Gautam akashtuka, he, ndo amekuwa hayo. Huku binti anafuta machozi tu na kuvua pete kisha akamrudishia. Mwamba akaona ah, au sio? Kwa hasira akachukua karatasi zile na kutia saini kisha akasepa. Kipindi anaondoka na mshikaji wake, Jagi aliona mavazi ya kuogelea akawa anashangaa sana. Gautam akaona subiri, akamchukua na kumpeleka kwenye swimming pool aogelee hapo umbali wa maili 20 kama anaweza. Kama anaona hii ni kitu chepesi sana kwake. Mchizi akapiga maji akapiga maji, mwisho wa siku akafloti. Gautam akamwambia, acha ujinga wewe, huwezi kuvuka bahari ile kwa kuogelea tu eti kisa mapenzi, na mtu mwenyewe anaenda kuolewa, wala hana mpango na wewe. Kisha akamrudisha humo na kumfungia ndani, hakuna kutoroka mpaka kesho kutwa yake, ambapo inabidi arudi nyumbani kabisa. Gautam alikuwa na mawazo kinoma, yani ndo kashaachana na mkewe hivyo. Asubuhi inafika, mara Hira huyu hapa anakuja na muamsha Mwamba. Jamaa anashangaa, unafanya nini hapa? Binti anamjibu, nimeona missed call zako 10 leo asubuhi, imenitia wasiwasi sana, nikajua huko matatizoni, ndo maana nimekuja. Gautam anamjibu, wala mimi sijakupigia, lakini subiri. Akashtuka kwenda kumcheki Jagi chumbani, hayupo, ila wanakuta ujumbe mezani, jamaa akauacha. Jagi aliandika, kama nitafanikiwa ninapokwenda au sitafanikiwa, yote Mungu ndo anajua, ila nitakuwa mjinga sana nisipojaribu. Samahani sana, nashukuru kwa kunijali sana bro, ila siwezi ishi bila Kartika kabisa. Kwa heri. Jagi moja kwa moja alienda kwenye ufuko ule wa bahari ambapo ukivuka moja kwa moja maili 20 unaingia Uingereza kwenda London. Pia alimtumia ujumbe Kartika kuwa nakuja, niko njiani kuja kwako, please niombee kwa Mungu nifike salama, nakupenda sana. Upande wa pili Gautam anapokea simu kutoka kwa Kartika kuwa Jagi amenitumia ujumbe wa sauti hapa, simuelewi, yupo karibu hapo. Mchizi akagundua kuwa jamaa ameenda kuvuka bahari yule. Mwamba upande mwingine huku kweli bwana anakata maji kina kirefu kujaribu bahati yake. Kartika nako huko shamra shamra maandalizi ya ndoa yanaendelea. Siku ya tatu mbele ndoa yenyewe itafungwa. Jagi anajitahidi kuendelea kuyakata maji kwa bidii huku akimkumbuka binti kichwani. Kartika yeye huko hana raha, naye anaona da aisee, kweli jamaa ameamua. Leo inaanza kumsuta taratibu. Maili 20 ni nyingi sana, sikwambie mtu. Mshikaji alikata moto njiani, ila bahati nzuri tu vikosi vya baharini vilishapa taarifa, vikawahi kwenda kumsaidia. Baadaye Gautam alimpigia simu Kartika na kumwambia tushampata mchizi akiwa hai. Binti akasema aisee, huyo ni chizi au? Sikuamini kabisa kama anaweza fanya hivyo. Kweli mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. Gautam akamuuliza Kartika, je, ni kweli utakanseli ndoa yako kama Jagi atafanikiwa kufika London? Binti akawa anajing'ata, hata sielewi, nishachanganyikiwa, mimi sikufikiri kama atanipenda kiasi hiko. Jamaa akamwambia unahitajika ufanye maamuzi sasa, ila inabidi ufikirie kwa kina sana kabla hujachukua maamuzi yoyote yale kati ya yeye au ndoa yako. Baba wa Kartika kumbe alikuwa pembeni, kashausoma mchezo wote. Akamvuta pembeni mwanae na kumwambia, unajua mimi na mama yako tulikuwa marafiki sana hapo zamani, na mimi nilikuwa nina mpenzi wangu nampenda sana kuliko hata yeye, ila familia zetu zilitaka tuoane. Nilijifikiria sana, ila nikaamua kumuoa mama yako. Sikutaka kupelekeshwa na hisia, alafu nikaisaliti familia yangu. So na wewe naomba uige mfano wangu, achana na huyo mwanaume, fuata familia yako. Upande wa pili mshikaji kapona, ila leo inamuuma kwa uchungu, waya ameshindwa kutimiza jambo lake. Simu iliita, alikuwa ni Kartika. Gautam akampa simu aongee naye, kisha yeye akatoka. Kartika akaanza kuongea, hivi wewe una akili? Yaani unahatarisha maisha yako kwa ajili yangu? Hivi unaelewa mimi ninavyojisikia? Mimi naenda kuolewa mwenzio. Hivi unajua ni kwa nini nachanganyikiwa hali hii? Ni kwa sababu nakupenda. Mwamba akashtuka, hem, rudia tena. Kartika akasema, nakupenda, nakupenda sana. Da, Mwamba hakuamini kwa mara ya kwanza binti anamtamkia kuwa anampenda. Hii ilimtachi mno sana. Kumbe binti naye alikuwa anampenda, sema alikuwa anavunga tu.
Gautam sasa akaona okay, game it is over. Akawa anafanya process za kumtafutia visa bandia mwamba aende London, japo ni kinyume na sheria, ila aliamua kujitoa hivyo hivyo, ngoja afojifoji vyeti. Kartika naye alimfuata baba yake na kumwambia kuwa wagairishe ndoa, hataki tena. Sawa, alimsikiliza ushauri wake, lakini atakuwa mbinafsi sana kama atajidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Hivi baba, unaona sawa mimi kuolewa na mtu nisiyempenda mlionichagulia na kumwacha ninayempenda mimi? Nadhani nitaishi maisha ya furaha. Samahani baba, mimi sio kama wewe. Upande wa pili, mwamba anaendelea kupambana kufoji nyaraka. Ex mke akamwambia, uone unahatarisha cheo chako na utafungwa ikijulikana. Jamaa akamjibu, sina cha kupoteza tena mimi kama nilishakupoteza wewe. Jagi amesafiri kilomita nyingi sana kupambania penzi lake, ila mimi sijatoka hata mita 10 tu kurudisha penzi langu. Sasa kama mimi nimeshindwa, why nisimsaidie yeye afanikiwe? Jagi alimfuata rafiki yake mmoja hivi kwenye kambi ya wakimbizi na kumwaga kuwa kashafanyiwa mchongo, anaenda zake London. Kwa Kartika huku baba yake alimfungia ndani, ila rafiki yake alikuja na kumpatia simu kwa siri sana. Basi akawa anaendelea kuwasiliana na Jagi kama kawaida, wakawa wanabembelezana tu kuwa soon kila kitu kitakuwa sawa. Kartika aliona dai see kweli Jagi anampenda. Basi waliliwazana usiku mzima. Asubuhi na mapema Jagi na Gautam wakaenda zao mpaka airport. Jagi alikaguliwa, kila kitu kilikuwa sawa, hakuna aliyeshtukia mchezo. Huku upande wa pili, yule rafiki yake Jagi kwenye kambi ya wakimbizi aliamua kumchoma Jagi kwa maafisa polisi. Hii yote sababu alikuwa anaona wivu, kwa nini rafiki yake afanikiwe kwenda London, yeye abaki. Taarifa zikasambaa faster. Sasa Jagi ikabidi aanze kutafutwa, kuzuiliwa asisafiri, maana ana vyeti na visa feki. Jagi naye alishtuka kuwa anatafutwa kabla ya kupanda ndege. Da, hofu ikamjaa, atafanyaje? Ukaguzi ulikuwa kila kona ya airport akitafutwa. Gautam alikuwa na hofu, da, atakuwa wapi huyu? Ndege ikaruhusiwa kuondoka, Jagi hakuonekana. Kumbe jamaa alienda kujificha kwenye matairi ya mbele ya ndege ambapo kulikuwa na uwazi kama chumba hivi, ila kulikuwa na baridi kali sana mno. Jagi alijitahidi kujishikilia vizuri na kupambana na baridi hilo, maana safari ni ndefu kidogo. Hali ilikuwa mbaya, jamaa akapitiwa na usingizi. Anakuja kushtuka hivi ndege ilishafika muda, akatoka kule kwenye matairi kisiri sana. Upande wa pili ndoa ndo inakaribia kufungwa huku, zinahesabiwa dakika chache tu. Jagi aliingia mtaani akapata usafiri mpaka kwenye sherehe. Kartika alipomuona aliangua kilio, akamfuata na kukumbatiana kwa furaha kila mmoja. Hatimaye wamekutana tena leo. La hasha, haikuwa hivyo. Kumbe yote alikuwa ni mawazo. Jamaa anawaza bado akiwa kule chini ya ndege. Baridi lilikuwa kali sana na kusababisha mapigo yake ya moyo kusimama na hatimaye kufariki dunia. Gautam alishtuka, alishagundua kuwa jamaa yuko wapi, lakini alishachelewa. Matairi alipofunguka kujiandaa kutua, mwili wa mshikaji nao ukadondoka akiwa tayari kashafariki muda. Baadaye polisi waliupata mwili wake na mizigo yake. Gautam ulimuuma vibaya mno, basi akafunga safari moja kwa moja mpaka kwenye sherehe na kukuta binti tayari kashagoma zake kuolewa. Waaliko wote walikuwa washaondoka. Binti alipomuona Gautam alimfuata. Jamaa akajitambulisha, mimi ndo Gautam. Binti anamuuliza, Jagi yuko wapi? Mbona upo peke yako? Gautam anashindwa kujibu na kumpatia ile zawadi ya gauni, kisha akamwambia tu, Jagi hatunaye tena. Binti Kartika kuamini, alichanganyikiwa. Acha uongo, unaniongopea. Nimetoka kuongea naye usiku wa jana tu hapa. Aisee, inauma sana mtu wangu. Da, ilikuwa bonge la pigo kwa Kartika. Basi Gautam hakuwa na la kufanya, akaamua kuondoka zake. Alirudi nyumbani na kumrudia tena mke wake waanze tena upya. Ebana, na huo ndo ukawa mwisho wa love story tamu kabisa inayoitwa Shiddat, kwa Kiingereza Passion, ambayo inamaanisha matamanio ya dhati. Mwamba Jagi alikuwa na matamanio ya kumfikia mpenzi wake Kartika, lakini hatima ilikuwa ni mbaya kwake. Yes, naitwa Chandi Dollar Ghost Hard Vocal. Usiondoke bila kulike, weka komenti yako hapo chini, share kwa wengine. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele kujiunga ndani ya familia ya EY Movies na wewe wa kwanza kupata recap zetu. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.